Kwanza ni waombe wana Simba kiukweli, kwanza ni washukuru na niwapongeze. Wamekuwa ni watu ambao ni muhimu sana kwetu sisi na wamekuwa na sisi kwenye matatizo na kwenye furaha. Kwa hiyo mimi kwanza niwaombe kesho waje kwa wingi. Sisi kama benchi na pamoja na wachezaji tutahakikisha tupambane ili kuwapa furaha katika fainali ya kesho.
Matola, kesho mnakwenda kucheza hatua ya fainali ya Ligi ya Muungano 2024 ikiwa imerejea tena. Ulicheza Ligi ya Muungano kama mchezaji na sasa unakwenda kucheza fainali ukiwa kocha katika kikosi cha Simba. Mnakwenda namna gani kwenye fainali hiyo?
Naweza kusema haiwezi kuwa fainali rahisi, ni fainali ngumu na nzuri kwa sababu zinakutana timu ambazo zenye uwezo, timu ambazo ziko vizuri. Ukiangalia Azam wamekuwa na performance nzuri kabisa, kwa hiyo nafikiri itakuwa fainali nzuri kabisa. Sisi kama Simba tumejipanga pamoja na ubora wao Azam na uzuri wao, lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Ni kweli kuna wachezaji tuliwakosa kama nilivyosema kwa ajili ya injury, Saido na Inonga. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kumkosa Inonga ambayo bado ameanza mazoezi mepesi, mepesi, Saido ndio kidogo ameanza mazoezi na timu. Lakini vile vile bado tuna injuries zingine kama alivyomuona Chama alivyotoka, kwa hiyo usitegemee tena kumuona katika game Chama, na vile vile injury tutamkosa kwenye mchezo wa kesho, lakini waliokuwepo wengine waliosalia wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya fainali ya kesho. Mashindano ya Mapinduzi Cup, kwa hiyo tuna kumbukumbu. Tutaingia kesho kwa tahadhari kubwa sana na kwa heshima kubwa sana, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Nafikiri hizi zina upande mbili, kuna ugumu na kuna urahisi. Unapokutana na mtu ambaye anakufahamu, siku zote mechi inakuwa ngumu sana na wewe unamfahamu. Urahisi wake ni kwamba unaenda kukutana naye mtu ambaye unamfahamu yukoje na anakuja vipi. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo utakavyojipanga uende vipi kutokana na yeye anavyokuja. Kwa hiyo nafikiri kuna ugumu na kuna urahisi wake, lakini hakuna mechi rahisi ya Simba na Azam na hakuna mechi rahisi ya fainali. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ngumu. Tumejipanga na ugumu tupate matokeo kesho. Nafikiri ni kauli kubwa sana ya mama. Sisi kama wana Simba na wachezaji message wameipata pamoja na benchi, kiukweli hatutaki kumwangusha kesho mama. Tutahakikisha kuja kucheza kwa discipline, kwa uwezo wote. Hatimaye lazima tuwe mabingwa katika mchezo wa kesho.